Bila ya matatizo, nenda hapo. Tumeelewana? Sio ng'ang'anie tu bwana, mimi hapa hapa mtaniua hapa. Hapana. Kiona hapa pana uzito wa ibada, hama, nenda kwingine ambapo kutakuwa na wepesi. Ndio tunaloelezwa hilo. Sawa jamaa. Idh la udhra fi tafriti aslan, kwa vile hapana udhuru aslan kule kufanya taksiri ya kuonyesha kushindwa. Idh la udhra fi tafriti aslan, kwa vile hapana udhuru aslan kule kufanya taksiri ya kuonyesha kushindwa kwamba nimeshindwa. Wa kanat alhijratu qabla fathi Makkah shartan fi sihhati alislam, ilikuwa hijra kabla ya ile fathi Maka ni sharti katika kusihi Uislamu. Falamma futihat Makka, pale ilipofunguliwa Maka, nusikha, ilifutwa ile kaunuhu shartan, kuwako ni sharti kule, umeelewana, kule kuhama ikawa sasa si lazima. Wasarat ta'tariha al-ahkam, kukawa kunategemea zile hukumu. Wasarat ta'tariha al-ahkam, kukawa kunategemea zile hukumu. Fataratan takunu wajiba, mara nyingine kunakuwa kule kuhama ni wajibu. Umeelewana? Kuna kuhama ambapo ni wajibu, kama idha hajara min ardhi la yatayassar lahu fiha iqamata dini, kama kuhama kutoka katika ardhi isiyokuwa na wepesi kwake mtu katika ardhi hiyo kusimamisha dini, yani hapo mahala dini haisimami. Liardhi yataalamu fiha dina, kwa ajili ya kwenda kwenye ardhi, kwa ajili ya kwenda kwenye ardhi ambayo atajifundisha katika ardhi hiyo dini yake. Wayuqimu sha'aira, na kustawisha dalili zake, zile dalili za dini. Sawa, huku kuhama huku ni wajibu. Umeelewana? Mahala ambapo dini haina wasaa kwako kuna ugumu, lakini kuna mahala kama utakwenda dini itakuwa na wepesi kwako kujifunza na kuzistawisha zile dalili za ile dini. Ondoka, nenda huko, si ung'ang'anie tu hapo hapo, ng'ang'anie. Umeelewana? Leo watu wang'ang'ania kweli kweli, na kituo changu mimi na kituo changu. Kituo chako cha nini? Umeelewa? Mbona hujitathmini basi na hicho kituo chako? Watakiwa ujitathmini kila ukifika mfungo sita, si kutathmini gunia za mchele tu, watathmini pia na ile dini ilistawi vipi katika muda wa mwaka mzima. Uwe na takwimu. Umeelewa? Asema mali bila daftari hupotea bila habari, sio? Na dini pia bila ya kufanya tathmini lazima itakuwa ni dini ya vivyo, sawa na watoto wacheza vifuu, Lazima uwe na tathmini. Umeelewa? Mwaka huu wa ngapi kuvumilia huu hivi, nilienda mbele, nilirudi nyuma. Elewana? Umeelewa? Unajitathmini, si kutathmini tu kwamba mwaka ule gunia zilikuwa 10, mwaka huu tutaweka 14 pamoja na ng'ombe 9. Itathmini dini. Masahaba walikuwa wakitathmini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewana kwamba vipi twaenda au twarudi nyuma? Umeelewa? Watu walikuwa wakikaa, sio wasema kulikuwa na shura. Mafanikio yako ndani ya dini, dini iliyo kamili. Dini iliyo kamili ni kufuata amri za Allah na mwenendo sahihi wa Bwana Mtume.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili dini iingie ndani ya maisha yetu yahitajika juhudi, sio? Hiyo juhudi ni hapa tu, haivuki hapo. Naelewana kweli jamani? Kwa hiyo wajibu ni hivyo tulivyosema, wataratan takunu manduba, na mara nyingine kunakuwa ni sunna, kama idha hajara min ardhi la akhyara biha, kama kuhama kutoka katika ardhi ambayo hapana watu wa kheri katika mahala hapo, li ardhi fiha akhyar, kwenda kwenye ardhi ambayo ndani yake wanapatikana watu wa kheri hapo. Yajtamiu alaihim lilirshad, atakusanyika juu yao kwa uongofu. Tumeelewana vizuri hapo. Kuhama huku kunakuwa ni manduba. Tumeelewana vizuri. Watakunu makruha, na kutakuwa kuhama huku pia ni makruhu kwingine, kama idha hajara min ardhi biha al-akhyar, kama kuhama kutoka katika ardhi ambayo kuna watu wa kheri, wa ahli ilmi, na watu wa ilmu, wa silaha na maslaha, li ardhi la akhyara biha, kwenda kwenye ardhi ambayo hakuna watu wa kheri, wala ilma, wala hakuna ilmu, wala amala, wala amali pia hakuna, ukahamia huko ni makruhu kuhama. Tumeelewana? Wataratan takunu muharrama, na mara nyingine kunakuwa ni haramu kule kuhama. Kama idha hajara min ardhi ya'manu fiha ala dini, kama atakapohama mtu kutoka katika ardhi ambayo yeye anapata amani katika ardhi hiyo juu ya dini yake, li ardhi la ya'manu fiha alayhi, kwenda kwenye ardhi ambayo hapati amani katika dini. Yaani mahala ambapo hapata amani katika dini, ukaondoka ukaenda mahala upate amani kwa ajili ya dini, labda kwa ajili ya pesa umekwenda huko, kuna pesa, lakini huko dini itakwenda. Umeelewana vizuri? Dini inataka upate mahala palipokuwa na wasaa. Ndio maana wa ardhullahi wasi'a, ardhi ya Mungu ni pana bwana, nenda. Umeelewana? Tumeelewana? Lakini inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika hapana vingine watalipwa wale wenye kuvumilia juu ya taa na yale ambayo yubtaluna bi, wamejaribiwa kwayo, ajrahum, watalipwa malipo yao, bighairi hisabe, pasi na hisabu, bighairi mikiali wala mizani. Umeelewa? Wale wenye kuvumilia, asabirun. Tumeelewana leo? Mwelewa? Qul, sema waambia, inni umirtu an a'budu Allah, hakika mimi nimeamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakashia yeye dini, minashirki, na shirki. Wa umirtu li an akuna awwala almuslimin, na nimeamrishwa sawa, bi an akuna au li an akuna, kuwa awwala almuslimin, mwanzo wa Waislamu, min hadhihi lumma, katika umma huu. Mwanzo wa Waislamu wa umma huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Waislamu walikuwapo Ibrahimu na wengineo, tumeelewana. Lakini katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio Muislamu wa kwanza. Si naeleweka nisema jamani, naeleweka?
Qul, sema waambie, inni akhafu, hakika mimi ninaogopa, in asaitu rabbi, nikimuasi Bwana wangu, adhaba yaumin adhim, naogopa adhabu ya siku iliyo kubwa. Sawa, nikimuasi Mwenyezi Mungu naogopa adhabu ya siku iliyo kubwa. Mtume ambiwa aseme hivyo, awaambie kwamba na yeye aogopa adhabu. Sasa faabudu ma shi'tum, basi abuduni kile mnachokitaka, min duni, asiyekuwa Mungu. Fihi tahdidi lahum, mna ndani yao kutishiza. Wa idhan, na ruhusa pia, biannahum la yaabuduna Allah taala. Kwa hiyo abuduni mnachokitaka, si hamtaki kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi abuduni mnachotaka. Sawa. Qul, sema waambie, innal khasirin, hakika wenye khasara, wale wenye kukhasirika, alladhina khasiru anfusahum, wale ambao wamezikhasirisha nafsi zao, wa ahlihim yawmal qiyama, na nafsi za jamaa zao siku ya Kiyama, bitakhlidi al-anfusi fi nnar, kwa kule kuziweka milele nafsi katika moto, wa bi'adam usulihim ila al-huri al-aini mu'addati lahum, na kwa kukosekana kufika kwao kwa wale mahuri aini walioandaliwa kwa ajili yao, fil janna, katika pepo, lau amanu, kama wangeamini. Hakuna huri aini tena. Sawa jamani. Kwa hiyo akisema wa ahlihim ai azwajahum, sawa, ni wale wake zao, sawa, lakini pia wakhidamahum yaumal qiyama, na wale watumishi wao siku ya Kiyama, lima warada, kwa yale yaliyokuja, anna Allah taala, kwamba Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, jaala likulli insani manzilan, amejaalia kwa kila mtu nyumba, wa ahlan, na wake, fil janna, katika pepo.